Bwana Yusufu amempigia simu Devan kumuomba ashuke chini waweze kuongea. Devan akashuka mpaka chini, ila bwana mkubwa Yusufu alikuwa amechafuka. Bibi Zelia akiwa anajaribu kumtuliza hasira lakini hatuliziki. Yusufu akamwambia, "Wewe Devan, unanitakia nini mimi? Zile hela mimi sijakuomba. Sitaki nionekane maskini, sitaki kuonekana mimi omba omba. Tafadhali nakuomba utuache sisi wenyewe. Hatutaki msaada wote kutoka kwako. Na pesa ulizonipa nakuomba nikurudishie. Najua utanifanya nibaki katika deni kubwa. Tafadhali nakuomba, na kutolea msaada kwangu kutoka kwako ni kama urafiki tu na kama brother, ni kama shemeji." Ila Yusufu akajaribu kutuliza hasira pamoja na bibi Zelia pamoja na Aziza, lakini aligoma na kuahidi kwamba hivi nitakurudishia hizo pesa zako. Baada ya maneno yale yote, bwana mkubwa Yusufu aliondoka. Devan alibembelezwa na bibi Aziza kwamba atulize hasira, kila kitu kitakaa sawa. Miss Pevin akamuita Devan pamoja na Aziza. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa akiwa na hasira kweli kweli akamwambia bibi Zelia, wewe nenda nyumbani. Lakini Zelia ambaye hauna haja kujilaumu, hebu jaribu kuvaa viatu vya Devan. Anambia hapana, siwezi kuvivaa, ila mimi nakwambia Devan anatuweka matatani, atakuja kutulazimisha tumpe msaada pale sisi ambapo tutashindwa kumpatia. Bibi Zelia akamwambia basi kama ni hivyo mimi nitabaki mgawani, wewe utaenda kesho kutafuta kazi. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hashmit anapatwa kuamshwa na Osman Bey akiwaambia, mwanangu amka, usione aibu kuomba msamaha mbele za watu. Huku mama yake akamwambia, mwanangu ulichokifanya ni kitu kizuri, na Osman Bey ameenda kukuthibitisha kwa watu kwamba umebadilika. Huku bwana mkubwa Osman Bey akimwambia kwamba hivi nguvu zako zote zipeleke katika harusi yetu tafadhali, na kuomba ukae sawa. Huku akimwambia kwamba ambusu mikono yake kuonyesha kwamba ameheshimu maamuzi yake. Bwana mkubwa Hashmit akawa anaogopa sasa kubusu ile mikono, ila ikambidi tu abusu mwa. Kisha baada ya pale kubusu alihisi labda atakuwa naota, akarudi labda kulala ili aamke tena, labda atakuwa ni njozi. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hazari leo hii anaumbuka huku akitaka kujua kwamba hivi deal lake kati ya yeye Hazari pamoja na Haidari limefikia wapi. Sasa Haidari anamwambia hivi, tafadhali mwanangu, naombeni muondoke, huku akimwambia kwamba hivi nishafanya makubaliano mazuri mimi na Vabaga kwamba hivi mtoto wa Devran ndo atalipiza hichi kisasi. Sasa bwana mkubwa akataka kujua hivi umeuza damu ya mwanao kwa shilingi ngapi? Anambia sikiza, nishachukua mtoto wa Devran, mtoto wa Devran ndo atalipiza hichi kisasi cha damu. Kumbe bana, mazungumzo yote yale yalikuwa yanasikika na bwana mkubwa Yavuzi. Yavuzi akamuuliza, wewe Hazari unafanya nini hapa eh? Mnataka kumtoa mwanangu? Anambia hapana, nimekuja kwa ajili ya kutoa rambirambi za msiba. Anambia nimesikia kila kitu, sitaruhusu chochote kimkute mwanangu wala mjukuu wangu. Hasa kwa upande wa pili bana, tunakutana hichi kisanduku ambacho bibie Aziza alikuwa anakabidhiwa na Miss Pevin kama ishara ya heshima katika ukoo wa Alaz. Bana, hicho kisanduku kilikuwa kimebeba bastola ya dhahabu ambacho ilikuwa ni kwa ajili tu ya mjukuu kutunza heshima na kwa ajili ya heshima ya bibi Aziza kubeba mtoto huko tumboni. Bibi Aziza akaanza kuwaka kwa sababu tu hawajui huyo mtoto atakayezaliwa ni jinsia gani, na kumwambia kwamba hivi nyumba ni yangu, mimba ni yangu na Deva ni wa kwangu. Kwa hiyo nyinyi wote hapa hamna cha kunipangia. Huku Miss Pevin akisema hivi, hii lazima utaipokea, hii ni heshima ya ukoo. Akamwambia sikiliza, Deva ni wa kwangu, kila kitu ni cha kwangu na mimi ndio mwenye maamuzi juu ya huyo mtoto. Bibi Aziza baada ya kukichafua aliondoka na bwana mkubwa Devan.